Vituo vinne ambavyo vipo nje ya jiji la Dar es Salaam na ni viporo. Hakuna michezo migumu kama hiyo, kwa maana ya kwamba unahitaji alama tatu kufidia gepu ambalo linakuwepo, na wale pia wanaitamani zaidi nafasi ile ya alama tatu ili kujisogeza kwenye nafasi nzuri zaidi. Jicho lako linaona nini kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya Tabora United, mechi dhidi ya Geita Gold, ukiachilia mbali Mzizima Dabi ambao bado hatujajua wapi itakwenda kuchezewa?
Brother, ni mechi ngumu. Mechi ngumu sana. Sana zaidi ya sana. Hususan tunapokwenda kanda ya Ziwa tunakuwa mechi zinakuwa ngumu sana. Lakini niwaambie tu wana Simba. Simba ni klabu kubwa. Tunahitaji kupambana jasho na damu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Na niwaambie, endapo tukifanikiwa kuchukua point 3, point 9, maana yake tukaenda tukachukua 3 Kigoma, tukaenda Tabora tukachukua 3, tukaenda Geita tukachukua 3, tukaenda kuchukua 3 Mzizima Dabi dhidi ya Azam.
Geita Gold 12.
Brother, sisi mabingwa NBC.
Bwana wewe. Hapo umecheka.
Na kila mwana Simba anajua hizi ndio fainali ambazo Simba zinakwenda kumpa ubingwa wa NBC.
Hii kukamilisha ungo ya kwanza.
Tunapokwenda kucheza na Mashujaa, kwanza lazima tuamini kwamba katika timu ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa kwenye NBC ni Mashujaa. Lakini pili, Mashujaa wamefanya usajili wa hali ya juu sana katika kipindi cha dirisha dogo. Wameongeza watu wana experience kubwa katika ligi ya NBC. Kwa hiyo naamini haitakuwa mechi nyepesi. Lakini ninachojua, Simba ni mwenyeji Kigoma kuliko Mashujaa.
Wale wazao pale bwana.
Simba tunaweza tukasema ndio wenye Kigoma yao kuliko Mashujaa. Kwa sababu historia ya Mashujaa ni wanajeshi ambao hawako huku Uswahilini kushirikiana na watu. Na naamini wana Simba wa Kigoma wameshaweka taratibu zote ambao za ule mchezo kuhakikisha kwamba Simba tunachukua point 3 dhidi ya Mashujaa. Na naamini kwa namna ambavyo watu walivyojipanga Kigoma, tunakwenda kumuua Mashujaa. Kama Dar es Salaam Young Africans alikufa Kigoma na Simba Sports, naamini Mashujaa naye anakwenda kufa Kigoma.
Umeamua upige msumari kwanza yani. Kama yule alikufa pale, kwa nini Mashujaa?
Kama yeye alikufa pale, wai Mashujaa?
Kwa nini Mashujaa wote?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi itakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu, kwa sababu kwanza Mashujaa ina watu ambao na Simba wanakwenda kufanyaje? Wanajuana, si ndio? Lakini kimsingi mimi naamini tubaki kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiza malengo ya Simba mwaka huu.
Imekuwa ni kipindi kirefu Kigoma haijaipata burudani ya soka, hususan kumshuhudia mnyama akiwa katika mkoa huo wa Kigoma. Mashujaa wanafanikiwa kuwavuta Simba kwenye mkoa huo. Unadhani pressure itakuwa ni kiasi gani? Kwanza kwa mashabiki, pili kwa timu, tatu kwa uongozi, kwa maana ya kwamba wote kuna kitu ambacho wanakitaka.
Pressure itakuwa kubwa na mvuto utakuwa mkubwa. Na naamini Kigoma sio mpira, Kigoma itakuwa siku ya sikukuu tarehe 3.
Bwana
Na niwaambie wana Kigoma wanakwenda kupata burudani hali ya juu sana kutoka Simba.
wanakwenda kuenjoy
Brother, unakwenda kumwangalia mchezaji ambaye kidogo tu alitakiwa kwenda Ivory Coast.
kidogo.
Unavyozungumzia Omar Jobe katika kikosi cha Gambia cha kufuzu, ameshiriki kwenye mechi 4 timu yake taifa lake kufuzu. Unajua kuna muda mwingine tujaribu kutafuta hizi historia ili tuambie Watanzania wajue wachezaji wanaosajiliwa ni wachezaji wa namna gani.
Wana ukubwa namna gani?
Wakati timu yao inataka kwenda katika mashindano ya AFCON, pia alijumuishwa kwenye kikosi cha Omar Jobe. Kwa hiyo wana Kigoma wakae wakitulia, waje kuona burudani kutoka Simba Sports. Waje kuiona Simba ya Benchika. Waje kuiona Simba ambayo inayoamini na inakwenda kupambana kuhakikisha 24, 25 wakuwa mabingwa wa NBC.